Kiambu, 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 UDA, UDA, Githurai, Githurai, Githurai. Kwa majina naitwa Irene, aspirant Mwihoko Ward.
Very good. Haya, asante sana. Haya, wa mwisho kuja haraka haraka. Hakuna mwingine anakuja? Eh? Hakuna mwingine anapanda? Haya, sawa.
UDA!
Haya, tunafungia hapo.
UDA!
Haya, sema majina.
UDA! Kwa majina naitwa Peter Kamau, aspirant MCA Mwihoko Ward.
Sema majina. Nasimama wapi? Ya? Haya.
Wana Kiambu oye! Wana Kiambu oye! Naitwa Nyambura, nasimama Bibirioni na UDA.
Asante.
Na UDA. Kirago hoye!
Haya, asante sana.
Kabete eh!
Mwisho sasa hapo tunafungia hapo.
Kabete eh! Mimi naitwa Moro wa Tops, nasimama pale Nyathuna Ward, Kabete. Asante.
Haya.
Gatondo oye! Gatondo oye! Mimi nasimama Gatondo South Ngenda Ward.
Haya, na hawa ndio wa mwisho. Sawa sawa. Haya.
Harambee! Harambee! Kwa majina Kirago Timi, nasimama Nachu Ward na Nachu tunasema Ichung'wah! Ichung'wah! Santi.
Harambee! Kiambu oye! Kiambu oye! Mashua oye! Naitwa Njoroge Waitueka kutoka huko Kiambu, nasimama huko Riabai na tikiti yetu ya President Samuel Ruto two term.
Harambee! Lali oye! Kwa majina naitwa Virginia Wanjiru Kimani, nasimama pale Kijabe Ward. Kahangara eh? Kahangara! Thank you.
Sawa sawa.
Harambee! UDA! UDA!
Kwa majina naitwa Iglan, nasimama pale Biashara Ward Ruiru, one term na Keng'ara three term.
Very good. Asante.
Harambee! Thika! Mama Simba! Kwa majina naitwa Jacinta Wanjiru Kiaria, nasimama kiti ya MCA katika kijiji cha Township Ward.
Very good.
Harambee! Harambee! Watu wa Thika mpo? Watu wa Kamenu mpo? Tuko pamoja, Mama Simba na mimi nasimama Kamenu Ward. Asanteni sana.
Very good. Nenda utoe mburu hiyo mjinga kabisa.
Harambee! Watu wa Kiambu hoye! Mimi naitwa Alice Wangonyo, nasimama Kiambu MCA. Kama Mama Simba nimembaka.
Haya. Haya, tumemaliza, hao wengine baadaye. Ngojea kidogo, tutakuita, tutakuita, tutakuita. Ngojea kidogo tu, kidogo tu. Nimekuona, I'll give you a chance. Nitakupea nafasi. Haya, wana Kiambu hoye! Wana Kiambu hoye! Wana Kiambu hoye! Haya, tuketi chini sasa. Tunataka sasa tuendelee na mkutano. Tumemalizana ya MCAs. Wale wengine wako nataka viti tutawaita baadaye, lakini kwa sasa nataka tuite kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa, Honorable Kimani Ichung'w'a, aweze kuzungumza na sisi. Karibu mheshimiwa.
Hey. Au. Hapo sawa. Hey. Oya gaide hina boneria oya gaide ora gyono gai. Haya, haya, haya. Asanteni, asanteni, asanteni. Thank you, thank you, thank you. Harambee. Haya, watu ya four term tutulie. Hebu kwanza nione two term ya William Ruto.
Kiambu eh? Kiambu ah. Asanteni sana. Asante Mheshimiwa Kahangara na viongozi wengine walioko sawa Jonjo. Aya, niguo kuhana. Niguo muikaire. Mambo ni fire sio fire. Kiambu noma sio noma. Mumeamua chama ni UD. Ati chama cha watu wa Kiambu ni chama gani? Tukisema harambee tunasema UDA, si ndio? Tukisema UDA tunasema two term. Neguo. Haya, hebu tufanye rehearsal. Harambee! UDA! Hebu nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Asanteni sana watu wetu, na mimi nimefurahi sababu jana wakati tulitangaza kwa siku moja tu, kwa masaa hata sio siku, tukatangaza jana, leo tutakuwa na mkutano wa kuandaa uchaguzi wa UDA wa kaunti 20 ambazo hatukuwa tumefanya grassroots elections, na tukawatangazia watu wa Kiambu tukutane hapa siku ya leo. Na nataka nishukuru officials wa chama wakiongozwa na National Treasurer Mheshimiwa Nyakundi ambao wamekuja kutuelimisha vile tutachaguana from the polling station. Na nataka tuelewe, why are we saying from the polling station? Why do we want to have elections from the polling station? 10th of January tutafanya ile ya polling station mahali unapigia kura. Na najua mmeelezewa vile tutachagua a minimum of 20 officials per polling station. Tuihamu andũ aitũ. Those 20 officials per polling station are the bedrock ama ndio the core support system ya chama pale kwa ile polling station. Alafu hao ndio watatengeneza delegates ambao watafanya uchaguzi at the ward level. Tuihamwe. Tukitoka ward level tunaenda sub county level, si ndio? Alafu tunaenda county level, then eventually tufanye at the national level, si ndio? Sasa nyinyi wenye watachaguliwa, sio nyinyi, ni wenye watachaguliwa, si ndio? Nyinyi tuliwaita kama our ambassadors so that twende turudi mashinani. Tukirudi mashinani tuelimishe wale wengine. Ukiangalia vile mmeelimishwa, kuna viongozi wa kidini, at least 3 religious leaders per polling station, sababu tunataka chama ambayo itajumuisha kila mtu. Kutakuwa na youth representatives, kuna representatives wa PWDs or people living with disabilities, kuna representatives wa wamama, kuna representatives wa the business community na all the stakeholders wenye wako kwa kijiji, including our farmers. Tuko pamoja? That core support system ndio itatuundia machinery ambayo itachaguana kwa ward, county, sub-county, all the way to the National Delegates Conference ambayo itachagua the party leader, deputy party leader and the national officials who will now be elected. You know we have interim officials sababu hatujawahi fanya uchaguzi. Tunataka ikifikia mwaka ujao tukimaliza grassroots elections January 10th, tutakuwa sasa tumemaliza in 20 counties, tutakuwa tumefanya in all the 47 counties, because vile mlielezewa tulikuwa tumefanya in another 27 counties earlier in the year. Tukimaliza ya ward, sub-county, county, all the way to the NDC is a delegate system. Hawa delegates ambao tutachagua kwa the ward level ndio wataenda wachague ward kwa naitwa nini, polling station level, ndio watachaguana uchaguzi ya ward level. Wale watachaguliwa at the ward level ndio wataenda kuchaguana sub county ama constituency level. Wale tutachagua in the 12 constituencies or sub counties ndio watafanya uchaguzi ya county. Na the counties together Will now meet and elect in the National Delegates Conference the national party officials, ili chama chetu iwe inafuata sheria vile inasema, tusiwe na interim officials peke yake, tuwe na elected party officials. La pili, maana ya kuwa na elected officials, mnajua si 2027 inakaribia. Per polling station, president atahitaji agents per polling station, si ndio? Yule anasimama kiti ya MCA atahitaji agents. We want by 2027 wale watachaguliwa per polling station, they will also form the bedrock of our party support base to form our party agents for the presidential vote, for governor seats, senators, women rep, MPs and MCAs. Ili wale viongozi wetu wote tutachagua, tutakuwa na a very loyal team of party members and party supporters who will guard our vote in 2027. Wale ambao hatakuwa agents ndio watakuwa mobilizers wetu per polling station. We therefore want to create a movement, a national movement, but one that starts from the grassroots, because we said our party UDA is a party that believes in the bottom-up economic transformation agenda, but also bottom-up politics. Even our political organization is from the bottom going. Tũraiguana andũ aitũ atĩ kĩama gitũ twaugire nĩ kĩa bottom up, tũtikwanjĩrĩria na igũrũ, tũkwanjĩrĩria harĩa thĩ.